Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
V Money ama Vanessa Mdee ni moja kati ya mwanadada ambaye tunafahamu right now anafanya vizuri sana, na nchini Tanzania huwezi ukaacha kumtaja. Ukitaja wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri, wana take over sasa hivi ni pamoja na Vanessa Mdee. So Vanessa Mdee ni moja kati ya msanii ambaye anazidi kupeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania, na mbali tu na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, Vanessa Mdee amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anasimama vilivyo kuhakikisha kwamba watu wanaelewa ni kitu gani ambacho yeye amekuwa akikifanya. So this time around Vanessa ni mtu ambaye amekuwa akisafiri safiri katika maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, mara yuko New York, mara yuko wapi. Of course ni kwa sababu ya kazi yake ya muziki, lakini pia na mambo mengine mbalimbali, deals za hapa na pale ambazo yeye amekuwa akizipata. Sasa kufuatia hizo deals ambazo Vanessa amekuwa akizipata, wakati mwingine inaonekana kabisa zimekuwa zikipelekea hata watu kushindwa kupata nafasi ya kufanya naye kazi ama vitu viwili vitatu, na tunafahamu kwamba zilikuwepo taarifa, yani tunafahamu kwamba amekuwa kwenye mahusiano na Jux kwa muda mrefu, lakini hapo katikati kama kulikuwa kuna sintofahamu hivi, hatuelewi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye na mtu mzima Jux. Lakini dada ama mdogo wake na Vanessa Mdee, Mimi Mars, ameamua kuvunja ukimya na kuweka wazi moja ya jambo ambalo watu wengi wamekuwa pia wakihoji sana kwamba hivi Vanessa na Jux watakuja kufunga ndoa ama tatizo linaweza likawa ni dini. Lakini kwa mujibu wa Mimi Mars amefunguka hilo akipiga story na moja ya kituo cha radio nchini Kenya na kuweka wazi kwamba Vanessa na Jux ni watu ambao yeye mwenyewe haelewi wana mpango gani kwenye mahusiano yao. Sio watu ambao unaweza ukasema kweli wanaweza kesho ama kesho kutwa wakakaa wakafunge ndoa. Vanessa ni mtu ambaye amekuwa hataki kabisa kusikia taarifa ama stori za ndoa, na hata nyumbani kwao mama yao amekuwa akimwambia kabisa hivi, wewe hutaki labda kuolewa, katika zile jokes za hapa na pale. Lakini Vanessa mara kadhaa amekuwa akizungumza na kusema kabisa kwamba siolewi. Hiyo ni moja kati ya kauli ambazo amekuwa akizisema. Hatufahamu kwa nini anasema hivyo, ama labda ni jokes na nini, lakini nafikiri pia kazi zake na ratiba zake pia zinaweza zikawa ni moja ya changamoto ya yeye labda kuweza kuchukua muda mrefu kuingia katika ndoa na vitu vingine kama hivyo, lakini hatufahamu zaidi mipango yake yeye Vanessa Mdee pamoja na Jux, japo hakuna taarifa yoyote ambayo imethibitisha kwamba yeye na Jux kwa hivi sasa hawako tena pamoja, japo ni tetesi ambazo tumekuwa tukizionaona katika mitandao, lakini Vanessa bado ameendelea kuonekana kusupport kile ambacho Jux anakifanya na Jux ameonekana kuendelea kusupport kile ambacho Vanessa anakifanya. Hata karibuni hapa alipost moja ya video clip akiwa anasikiliza wimbo wa Vanessa na Vanessa akarepost kupitia Insta story yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna kibaya ambacho kinaendelea, ilhali tu Mimi Mars amethibitisha kwamba bwana yeye haoni kabisa kama kuna dalili za Vanessa siku moja kufunga ndoa na Jux. Una maoni gani kwenye hilo? Dondosha komenti yako hapo chini, alafu tuzidi kuwa karibu zaidi. Kumbuka kusubscribe na kucomment na kulike pia.